Taasisi hii ilianzishwa mwaka 2015 ikiwa na makao makuu yake nchini Morocco. Sisi Waislamu wa Tanzania tunajifakharisha sana katika taasisi hii kwa kuwa Mheshimiwa Mufti ni katika waasisi wa mwanzo katika kuundwa kwa taasisi hii, tena katika hatua ya waandaaji wa katiba yake. Wakati katiba ya taasisi hii inaandaliwa, zilikuwa nchi hazifiki hata 10, nadhani hata labda 7 8 hivi. Katika wajumbe waliounda katiba ya chombo hiki, Mheshimiwa Mufti alikuwa ni miongoni mwao. Na kwa upande wa Tanzania, Mheshimiwa Mufti ndio mwenyekiti wa tawi la Tanzania, yani Muasasat Muhammad al-Sadis lil Ulama al-Afariqa Faru Tanzania, yeye Mufti ndio mwenyekiti wa tawi hilo. Kutokana na ukaribu wake mkubwa na Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania, taasisi hii imefanikisha mambo kadhaa likiwemo la kupatikana nafasi za masomo nchini Morocco kwa wanafunzi wapatao 40 kila mwaka kwa muda wa miaka 5. Tumepewa scholarship za wanafunzi 200 na kila mwaka tutapeleka wanafunzi 40, na mwaka huu tayari tuna dufa ya tatu ya wanafunzi 40 ambao sasa hivi wakati wote wanaweza kuondoka kabla ya kumalizika kwa mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Mheshimiwa Mufti, suala la kuwa na database, anasema marehemu Sheikh nani yule Matata anasema database. Suala la kuwa na kanzi data, yani database, ni moja ya maagizo yako Mheshimiwa Mufti, ambayo makusudio yake ni kuwa na taarifa za madrasa zote nchini katika ngazi zote. Database hii imetayarishwa na timu ya wataalamu wako wa TEHAMA waliopo ofisini kwako wakiongozwa na Bwana Mahadhi Abdul Karim Rutajwa ambaye yuko pale, namuona mmoja katika wataalamu wako wengine Muhammad Bagwani ambao wametangulia kabla ya kufika kwako leo hapa.
Mheshimiwa Mufti, hii ni kazi kubwa sana ambayo wasio na macho ya kuona mbali hawawezi kuielewa, lakini wanaoona mbali wanaelewa kwamba ili kuwa na mfumo wa utambuzi wa shughuli za madrasa ambao ndio msingi wa dini ya Kiislamu, ni lazima kuwa na ufuatiliaji wa karibu. Huwezi kufanya ufuatiliaji, huwezi ukafanya tathmini kama hujafanya hatua ya utambuzi. Kwa hiyo kupitia kanzidata hii tutakuwa tumezitambua, tumezibaini, tumezisajili. Kwa hivyo itakuwa ni rahisi kuzifuatilia madrasa zetu ambayo ndiyo chemchemu ya elimu ya dini ya Kiislamu. Lakini pia tunakushukuru pia kwa kutukabidhi udhamini wa walimu wa madrasa 100 katika mkoa wa Mwanza. Tunakushukuru sana. Na ukifuatilia kwa kina, walimu wengi wa madrasa hawatambuliki, kwa maana kwamba ukifika sehemu unasema mimi mwalimu, tuonyeshe cheti chako. Hana cheti, ingawa ana elimu kubwa, ana darasa kubwa. Kwa hivyo kusoma na kupata cheti kinachotambulisha kwamba wewe ni mwalimu umehitimu na unatambulika ndani ya BAKWATA na nje ya BAKWATA. Hata ukienda Zambia utaajiriwa kwamba mwalimu, kwa sababu una certificate. Ni jambo kubwa sana Mufti, na haya ni mabadiliko makubwa sana ambayo yametokea ndani ya Baraza Kuu la Waislamu Tanzania. Kwa hiyo yale unayoyahubiri kwamba tuache mazoea tubadilike, Wewe unayafanya kwa vitendo. Kwa hiyo sisi tunakushukuru sana kwa niaba ya Waislamu hawa wote, lakini mimi binafsi kama muumini wa dini hii tutaendelea kukutii, kukusikiliza, lakini pia kupokea maelekezo kutoka kwako, kwa sababu hiyo ni amri ambayo tumepewa na Mwenyezi Mungu.
Kwa hiyo baraza limefanya kazi kubwa kiasi cha kwamba tunaweza tukajuana sasa hivi Lindi kuna nini, Mtwara kuna nini, Kigoma kuna nini, Dar es Salaam kuna nini, Tanga kuna nini, Bukoba kuna nini, kupitia kitu hicho kinachoitwa kanzi data au database. Lengo langu ni lile lile tu la kwamba hatuwezi kuwa nyuma katika mambo. Wenzetu wako mbele katika mambo, sisi tumebakia na mambo yale yale. Hatuwezi kuwa katika nyuma katika mambo. Lazima tuelewe. Kanzi data itatusaidia kujua mahitaji ya watu, tahadiyati walizokuwa nazo, changamoto walizokuwa nazo watu Waislamu. Ni vitu muhimu sana. Nadhani wataalamu wetu hawa waliowekwa na makatibu wetu hawa, ile jopo la makatibu wakiongozwa Sheikh Musa bin Hemed, kuna vitu vingi sana wameviona, na wanapokuja kuniambia wananiambia, na mimi nawaongezea vingine, kwa sababu leo lazima ijulikane kuna vijiji vingapi na vina maimamu wangapi, vina mashekhe wangapi, na je, Uislamu huko kule, je, wanaswali? Tujue msikiti unaoswaliwa na usioswaliwa, unaoswaliwa Ijumaa tu. Hiyo utaipata katika kitu kinaitwa kanzi data. Kwa hiyo kitu hiki kinachoitwa kanzi data ni mambo ya kisasa. Mashirika yote, watu wa maeneo yote wana kitu kama hicho. Sikwambii waheshimiwa watu wa serikali, wao ndio zaidi, na sisi tumeiga kutoka kwao. Kwa hiyo mnaweza mkaona mbona hatuambiwi mambo ya kuhiji, mambo ya nini, tuambiwa kanzi data. Hija si kila siku inazungumza bwana, kwenye khutba, kwenye nini, kwenye mawaidha, kwenye redio, kwenye mitandao, kwenye maglobo, kwenye ma TV. Wamesharuka mashekhe wanagomba kuhusiana na masuala ya hija, masuala ya swala. Sisi tunazungumza masuala ni hayo hayo, hiyo hija, swala na nini, na kanzi data ni kitu sawa sawa tu, kwa sababu lazima Waislamu waeleweke.